Yo, ladies and gentlemen, karibu sana ndani ya GMT, the one and only, the greatest of the whole time. Hapa ni Mike Oda. Yo bana, dereva wako mahiri kabisa ili kupatia infotainment ambazo zimeweza kuchukua headline kinoma na kupewa uzito wa aina yake kupitia mitandao ya kijamii. So bana, make sure na subscribe YouTube channel yetu kama ndo mara yako ya kwanza kabisa unakutana na Onyamwezi, kwa sababu tuna story nyingi kinoma za burudani. Ye bana, tunakupatia wewe ambao umekuwa kila siku ukitufuatilia huko. Subscribe, like, comment, share ili na wengine pia waweze kupata burudani hii, kwa sababu hii hapa ni dozi bana. Mimi naitwa Chris Junior Official. Twenzetu Instagram andika hivyo, alafu utakuwa umetisha kinoma noma. So bana, story ambayo ipo kwenye GMT for today, tuna story ambayo inahusiana mmoja ya mwanadada ambaye anaishi Marekani, anaitwa Mange Kimambi. As you know kwamba umekuwa ukisikia mengi kuhusiana na yeye, amekuwa ni mtu ambaye anatoa fununu nyingi sana yo bana. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuchapisha chapisho ambalo ya bana limeonyesha kwamba kuna kitu fulani ambacho kwa amekihifadhi kwa muda mrefu, na hii imeweza kutokea mara baada ya kutokea bana kifo cha mwanadada kuwa mtangazaji wa Wasafi FM kupitia kipindi cha Mashamshamu. Yeye alikuwa anaitwa Dida. So bana, kuna siri ambayo ametusanua, ametufichuria Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameweza kuandika kitu ambacho of course kimeibua mjadala mzito sana yeye bana kwa wafuatiliaji na wadau wake. So bana, mimi naweza kukusomea kile kitu ambacho kimeandikwa kwa kunukuu hiyo bana. So kupitia ukurasa wake wa Instagram Mange yeye aliandika hivi: I say toka msiba utokee nahangaika sana kutafuta voice note ambayo Dida alinitumia kipindi social media zima mnamsakama kwa ndoa yake na Kumbi la Moto kufa. Dida alinitafuta na kuniomba nije kumtetea kwenye social media, akinieleza kuwa sababu iliyomfanya akatoka kwenye ndoa ni sababu jamaa alikuwa anamuomba mapenzi nyumba ya maumbile. Akanitumia voice note, akanitumia evidence ya simu aliyorekodi mume wake akiwa anamuomba nyuma. Phone call ilikuwa kama dakika 20, Kumbi la Moto anamuomba Dida nyuma kama mtoto mdogo. Dida mpaka akamuuliza, we hujisikii vibaya kumuomba mpaka mpenzi wako mambo hayo? Si bora hata utoke nje kuliko kumuomba mke wako? Au ulinioa kwa ajili hiyo? It was real sad. Nilimuonea huruma sana kwa kuwa akaingia kwenye ndoa ndo jamaa akaanza kumuomba mambo hayo. Ila Dida aliniomba mpaka akaniomba tena kwa nisiposti ile clip hata iwe sababu, hata iweje, sababu itamharibia sana kwenye maisha yake. Kwanza wanaume watamuogopa kuwa na rekodi simu. Pili, aliogopa sababu Kumbi la Moto ni mtu mkubwa serikalini, anaweza kufanya chochote. Ndoa mkaniona dada yenu nimejitoa kimasomaso kumtetea Dida kwa nguvu zote na kumsafisha, huku nikimwambia sababu iliyomtoa kwenye ndoa bila kuposti ushahidi. I think sikutegemea Dida atakufa anytime soon, ndo maana sikuhifadhi ile voice note vizuri. Alitumia miaka kama 2 iliyopita. Sasa naamini mimi sio mtu pekee Dida alinitumia ile voice note yake akilumbana na mume wake kuhusu kumpa nyuma. Sasa kama kuna mtu anayo ile voice note, naomba nitumie, nitakulipa vizuri mno. Naomba nitumie, wananchi wajue Dida alikuwa mwanamke wa msimamo gani. Nitumie WhatsApp au Telegram kwa namba hiyo hapo. Dida ni mmoja kati ya wananchi wachache mno kitanzania aliyerudi kuwa muumba wake ya bana, akiwa na vingine hata kusoma, kwa sababu huu ni ujumbe ambao umeandikwa na Mange Kimambi akionyesha kwamba kuna voice note ambazo ya bana Dida ashawahi kumtumiaga before ya bana, kuonesha kile kitu ambacho ya bana hakiko vizuri kupitia ndoa yake. So Mange Kimambi yeye ameitaka hiyo clip kwa mtu ambaye anayo aweze kumtumia ili aweze kuishi nayo. So bana, kikubwa anachokitaka Dida ni kuweza kufichua, anachotaka Mange Kimambi ni kuweza kuonesha Dida ni mtu aina gani kwenye jamii ili wanawake wengine pia waweze kuiga mfano huo, kwa sababu this time soon bana, watu wengi huwa wanazingatia sana pesa kuliko kuzingatia utu wao. Zato ndio maana kitu ambacho Mange Kimambi amekuwa akikimaanisha kwamba bana, ile voice note iwe funzo, iwe afundisho kwa watu wengine bana, lazima wawe na ujasiri, wawe na msimamo kujua kitu ambacho unakuwa unakifanya. So bana, watu wamekuja kudondoka kwenye comment wengi sana. Wengi wao wameanza kumpokeza Mange kwamba wengi wao wameanza kumdhihaki kwamba haina haja ya kudondosha hiyo clip kwa sababu.
Mtu tayari ameshaenda kupumzika, kwa hiyo haina haja kumuongelea tena mambo kama hayo hapo, kwa sababu unakuwa unampa mushkat kinoma kwa namna moja au nyingine. So bana, watu wengine wanasema kwamba ya bana, unajua watu wengine huwa wanazingatia pesa, so even though kama hiyo clip inaweza kuonekana, basi atatumiwa vizuri kinoma ili aweze kuonesha ushahidi wa jua kile kitu ambacho kimekuwa kinazungumzwa. So hii hapa ni Gossip Trending Media Call it GMT, na ndio mastori kibao ambayo yame blow up kwenye mitandao ya kijamii kwa namna moja au nyingine. So bana, hii hapa ni kutokea kwake Mange Kimambi. As you know kwamba amekuwa ni mtu ambaye always anakuwa anaachia vitu ambavyo watu wengi huwa hawakuvitarajia. Tumeona hata tarehe 4 Oktoba 2024 mara baada ya kutangaza kifo cha Dida, bana, kuliibuka ujumbe bana, ikionyesha kwamba Mange Kimambi alishajuaga vitu hivyo na alionyesha chanzo cha kufariki au kupoteza maisha alikuwa mtangazaji huyu anaitwa Dida bana. Yeye aweza kuonyesha kwamba kuna namna moja au nyingine kwamba Mange Dida alikuwa hospitali, lakini majority mashabiki na Watanzania wengi walikuwa hawafahamu hicho kitu kwa sababu mara baada ya kuweza kutangazwa bana hali hiyo au taarifa hiyo, kuliibuka mjadala mzito sana, aweza kuliibuka bana kwa namna moja au nyingine. Of course kama ilikuwa imeshtua mastaa wengi na mashabiki wengi sana waweza kushtuka na hiyo taarifa kwa sababu hawakutegemea it was if it could be at that time, kwa sababu as you know kwamba mtu akishakuwa karibu kuna vitu huwa unaviweka sawa hiyo bana. So mastaa wengine bana, baada ya kutokea taarifa hiyo wameweza kuonesha feelings zao, kuonesha kwamba ifike time sasa kila mmoja huwa ajiandae. So bana, yeye anaitwa Snura kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuandika kuwa bana, kimetokea moja mbili tatu. Alitaka wanadamu waweze kujifunza, wanadamu waweze kujifunza kwa namna moja au nyingine juu ya kile kitu ambacho kimetokea, kwa sababu we have no time here, hatujui muda wala saa zato, anataka kujiweka salama muda wowote ule. So bana, yeye anaitwa Esma Platnumz naye aweza kuchapisha kupitia ukurasa wake wa Instagram. Pia alitaka bana watu kujiweka sawa zaidi ili kujiandaa kisaikolojia hiyo bana, kwa sababu as you know kwamba hakuna mtu ambaye ataweza kusurvive as long as yuko, as long as you were born. So bana, lazima bana urudi ulikotoka. Lakini pia bana Nifa bana kupitia ukurasa wake wa Instagram anataka watu wamsamehe, na yeye pia aliwaomba watu wamsamehe. Yeye alishasamehe na aliomba watu wamsamehe kwamba kifo huwa kitabiriki anytime, kila muda au muda wote ule unaweza ukarudi ambako uko umetoka. Kwa hiyo kikubwa ni kusameheana, kwa sababu ukikaa na kitu moyoni bana, hujui muda wala saa au muda gani ambao unaweza ukachukuliwa. Lakini pia upande wake bwana DC wa Instagram maarufu kama Mwijaku naye ameonyesha kusamehe na huku akiomba msamaha kwa watu ambao amewakosea. Hapa tuliona amempost Mbosso akiwa anaomba msamaha kwamba bwana Mbosso kani mushedede, inawezekana kuna siku tulikosana bana. Ya bana, watu kama hao Diamond Platnumz, Harmonize pia wameweza kuomba msamaha na Mwijaku, kwa sababu Mwijaku tumeona mtu ambaye ana blow sana kwenye mitandao ya kijamii kwa namna moja au nyingine, yeah bana, huwa anaongea sana, so aliomba msamaha kwa kuweza kujiandaa.